Kuna jambo ambayo pia tunahitaji sana kuiangalia kila wakati tunaposoma vitabu vya Biblia. Tunahitaji kufikiria mazingira ya kihistoria ilikuwaje. Na mimi ninaamini kwamba tunapopata picha hiyo na tunapopata uelewa huo juu ya mazingira ya wakati ule na ya kihistoria, inatuongezea ufahamu ya ule ujumbe ambaye Mungu anakusudia kutupatia sisi leo. Na tunapotaka kufahamu mazingira ya kihistoria tunaweza tukaingia katika vitabu vya kihistoria kuangalia muda uliokuwepo wakati ule na kuangalia jinsi Ukristo ulivyokuwa ukiishi wakati ule. Hiyo ni njia moja ya kupata mazingira ya kihistoria. Lakini pia njia nyingine ya kupata kufahamu mazingira ya kitabu na mazingira ni kuanza kusoma kitabu chote mpaka unapoanza kukipatapata. Inakwendaje, inakuwa inaongea nini, inakuwa inasema juu ya nini, na inarudia mambo au inakwenda katika mtiririko moja kwa moja. Jaribu kusoma kitabu mpaka unaanza kuhisi kwamba sasa kidogo nimeanza kukipatapata. Baadaye unarudia tena kwa kusoma hata mara zingine, hapo unachukua notes, unaandika rejea ndogo ndogo kusudi upate ile plana ya kitabu. Unajua unapopunguza maandishi, unaposoma kitabu halafu unachukua notes, ni kwamba unapunguza maandishi ambayo yatakuwa kama kumbukumbu zako ya kuweza kuifahamu hiyo kitabu. Na unapofanya kazi hiyo unapata mambo machache ya kuangalia ambayo pia itakuwa ni rahisi zaidi kuyapanga katika mpangilio fulani au structure fulani ya kitabu. Na hiyo itakusaidia kuangalia mtiririko wa maandishi. Kwa hiyo unapofanya hiyo kazi inakusaidia kupata picha nzuri zaidi ya jinsi kitabu kilivyoundwa. Unapoangalia mazingira ya maandishi ni muhimu pia kuangalia ujumla wa kitabu. Sio kuchukua sehemu moja ndogo ndogo halafu kuipatia utafsiri fulani. Unahitaji kujaribu kuchukua jumla ya kitabu. Na kama unakumbuka vipindi vilivyotangulia tulipoangalia manabii ya Agano la Kale, tulisema kwamba kwao katika vitabu vile ni tofauti kidogo, kwa sababu ni kama vile kuna ujumbe unaokuja halafu unaweza ukauangalia huo. Na sio kwamba unaweza ukachukua kipande kidogo katika ujumbe halafu kuifanyia utafsiri. Unahitaji kuangalia ile sehemu yote. Katika Ufunuo ni kama kitabu kizima ambayo unahitaji kukiangalia, sio kifungu kidogo kidogo hivi. Unahitaji kuisoma lote na kuiangalia. Kwa hiyo hapo kuna tofauti kidogo ukilinganisha na vitabu vya kiunabii vya Agano la Kale. Na ni muhimu sana kuichukua kama andiko nzima na kuacha kuchukua sehemu ndogo ndogo na kuifanyia mafundisho fulani ambayo labda yanaweza hata yakakupoteza katika mwelekeo wako wa imani. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana kuangalia jinsi mtiririko wa maandiko yanavyokwenda, mawazo ya mwandishi yanavyopeleka mafundisho au ujumbe katika kitabu. Na baada ya kupata hiyo picha na kufahamu hiyo, ni rahisi zaidi pia kuweza kuelewa kusudi na maana ya andiko lenyewe na ya mwandishi mwenyewe. Tunapokwenda kuangalia kitabu yoyote katika Biblia, kuna kazi ambayo inafanana katika karibu kila kitabu. Na kitu ya kwanza ni kujaribu kufahamu ujumbe kwa wapokeaji. Wale wa kwanza walipopokea barua au kitabu fulani, mafundisho fulani, kwao ilikuwa na maana gani? Iliweza kuwasaidia vipi na iliweza ikawafundisha nini? Na katika kitabu cha Ufunuo tunajua kwamba ni kitabu cha unabii pia. Kwa hiyo tunafahamu kwamba ilikuwa labda ikawa na ujumbe kwao kwa wakati wao, lakini pia kwa vile ni ya kiunabii ilikuwa na ujumbe ambayo ulikuwa mbele katika mtazamo wao, ambapo kwetu inawezekana hiyo mbele kwa upande wao inawezekana ikawa ni kitu cha historia kwetu, kitu ambayo kimeshapita, lakini pia inawezekana ikawa Kwao ilikuwa mbali kiasi kwamba hata kwetu kitu bado haijatokea. Hiyo tunahitaji kufahamu, na tunapokuwa tukiangalia hiyo tunaweza tukafahamu kwamba okay, hiki kilihusu wakati wao, hiki ilihusu wakati ambao kwao ilikuwa mbele, lakini kwetu ni historia. Halafu kuna sehemu ile ya tatu ambayo ilikuwa mbele yao na ipo hata mbele yetu. Kwa hiyo mara nyingi mafundisho au unabii wa wakati ule ulikuwa ukihusu siku za karibu ambapo ilikuwa mbele yao. Haikuwa ni kitu ambayo labda itatokea yani baada ya miaka elfu ngapi. Mara nyingi ilikuwa ndani ya muda wa maisha ya hao watu. Tunakumbuka Yeremia alitabiri juu ya Yuda, na kweli ilitokea. Na hata hapa katika sehemu hii ya Yohana tunaona Warumi walipewa hukumu baada ya muda, na tunaamini kwamba hukumu ambayo alikuwa akiongea Yohana katika kitabu ya Ufunuo ni ilihusu taifa ya Warumi. Tunapoona matokeo ya unabii unatimia, tunaweza tukaona kwamba kweli unabii ule ulikuwa ni wa kweli. Kwa hiyo ni njia moja ya kuonyesha kwamba ule unabii ulikuwa ni wa kweli. Na tunaweza tukaangalia na kujifunza tunapoanza kuangalia sababu za hukumu au sababu ya kitu fulani kutokea, na tukajifunza kwa kuangalia kama hao watu walifanya kwa njia fulani mambo yakaenda vizuri, au kama walifanya kwa njia fulani mambo yalienda vibaya. Na kwa njia hiyo sisi tunaweza tukajifunza katika maisha yetu kufuata ile njia iliyo nzuri inayoelekea kwenye mambo mazuri. Na hiyo tunaweza tukajifunza kwa upande wa kuangalia unabii ulivyotolewa na matokeo yake. Kitu kingine ambayo tunaweza tukajifunza hapa ni kwamba Mungu anahukumu dhambi. Na katika siku zetu za leo watu wengi wanashindwa kuamini kwamba Mungu anahukumu dhambi, kwa sababu wanaona dhambi imeenea sana, mambo mabaya yanafanyika kila wakati, na inaonekana hao watu ambayo wanatenda hayo mabaya bado wanaishi na wana maendeleo mazuri katika maisha yao, au tuseme wanafanikiwa katika malengo yao. Na hiyo inaweza ikatufanya tujiulize, je, Mungu kweli anahukumu dhambi? Kwa sababu tunaona hata wale watakatifu wanaangamia wakati wale waovu hawaangamii. Lakini tunaposoma vitabu vya unabii kama kitabu cha Ufunuo, tunajifunza kwamba Mungu kweli ipo siku ya hukumu kwa kila dhambi. Kwa hiyo hata kama haitokei pale pale au wakati ule ule, ipo siku yake. Sio kwamba dhambi inapotea hivi hivi, hapana. Dhambi lazima ihukumiwe. Na hiyo ni kwamba kuna sehemu mbili tuseme, mtu ambaye anatenda dhambi na haungami dhambi, hukumu yake inakuja. Mtu ambaye anatenda dhambi na anaungama dhambi, msamaha anapata. Na hiyo lakini hiyo ni story nyingine. Ni story ya wokovu. Lakini dhambi inapata hukumu yake kwa namna yake. Tunaposoma kitabu kama hii, tunajifunza kwamba ufuasi sio kitu rahisi. Ufuasi ni kitu ambayo inatupitisha kwenye hali ngumu wakati mwingine, kwa sababu hiyo hali ngumu inatuimarisha. Na ndio maisha ya Kikristo. Tunaposema kwamba tunataka kumfuata Yesu, tusitegemee kwamba mambo yatakwenda kirahisi rahisi. Lazima tukubali na tutegemee kwamba maisha yanaweza yakawa magumu, na kuna watu wengine ambayo wanapitia magumu kweli kweli, wengine hatupitii magumu sana, lakini lazima tuwe na utayari wa kupitia katika hali ngumu. Hatujaahidiwa ushindi juu ya kifo na mateso, bali tumeahidiwa ushindi kupitia kifo na mateso. Kwa hiyo mara nyingi kuna Wakristo ambayo wanasema ukimpokea Yesu mambo yako yatakuwa safi kabisa, hutapata shida tena, hakuna shida itakayokupata, ni raha tupu. Lakini Biblia inatuonyesha pande mbili. Kuna njia, kuna mambo mengi kwa kweli ambayo Inakupa nguvu ya kushinda ule ugumu na unakuwa na raha hata ndani ya mateso. Hiyo kuna mifano mingi katika Biblia inayoonyesha. Lakini hakuna ahadi inayosema kwamba hautapitia katika mateso, hautapata magumu katika maisha yako. Na vitabu kama vya Ufunuo vinatuonyesha kwamba hiyo ni hali ya kutegemea na sio hali ambayo ukipatwa na hayo mateso, sio kwamba uko katika makosa fulani, ni hali ya kawaida ya Ukristo. Na hiyo inaweza kufariji kwa sababu tunapopitia katika hali ngumu ndani ya maisha yetu, tunapopata magumu, mara nyingi tunaanza kujiuliza, je, nimekosea mbele ya Mungu? Ni tatizo liko kwangu? Lakini sio lazima kwamba ni kwetu. Inawezekana ikawa kwetu, lakini sio lazima, isipokuwa ndio njia ya Kikristo. Mungu anaturuhusu tupitie katika magumu kusudi tujengwe na tuimarike katika imani yetu. Kwa hiyo tunaposoma juu ya watu ambayo wanapitia katika ugumu au kwamba kuna magumu ambayo yanasubiri Ukristo, kwa yule ambaye anakaa ndani ya huu ugumu, inaweza ikawa ni faraja kwake, kwa sababu anaona kwamba kweli Biblia inaongea juu ya hali kama hii yangu, na haisemi kwamba ni kosa langu, inasema kwamba ni hali ya halisi ya Ukristo. Na pia inatufundisha kwamba katika hayo magumu, katika kila kitu ndani ya maisha yetu, Mungu anatawala. Mungu anajua kinachoendelea ndani ya maisha yetu, anajua mazingira yetu, anajua ni nini cha kufanya kusudi mambo yaelekee katika hali aliyokusudia, hali iliyo nzuri. Na hiyo pia ni faraja. Hiyo pia ni faraja na inatupa tegemeo na imani ya kwamba Mungu ni mkuu na anajua na anajali. Kama Mkristo ni vizuri kusoma maandiko kama hayo, kwa sababu inatufundisha sana juu ya maisha yetu kama Wakristo. Na kanisa linahitaji kukaa katika ufahamu wa ufunuo kama hali halisi ya maisha ya Kikristo. Kwa hiyo katika kitabu cha Ufunuo mengi sana ni mambo ambayo yanaweza yakatufundisha, tunaweza tukajifunza juu ya maisha ya Kikristo na tunaweza tukajifunza juu ya jinsi ilivyokuwa kuwa Mkristo wakati ule. Lakini kuna mengine pia. Kuna yale ambayo yanahusu wakati wa mwisho, ule wakati ambayo hatujaufikia mpaka sasa hivi. Na ni vigumu ya kuyachambua na kufahamu, kwa sababu ukweli ni kwamba kitu ambayo hakijatokea si rahisi kujua itakuwaje, kwa sababu ni kama fumbo. Na kuweka nguvu yetu yote ya utafsiri na kufahamu ya kitabu kama cha Ufunuo katika zile siku za mwisho ni kama vile kupoteza lengo kidogo. Ni kweli sio vibaya kutafakari na kufikiria na kuweka nguvu kiasi pale, sio vibaya hata kidogo. Lakini kuna wengine wanaacha yale yote ambayo yanaweza kukusaidia hapa na leo na wanaanza kuangalia siku za mwisho tu. Na hiyo sijui haitawasaidia sana kwa kweli. Inawezekana ikawa ni kitu kinachovutia, lakini sio kitu ambayo kitakusaidia katika Ukristo wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweka nguvu yako katika kujaribu kufahamu ni kitu gani ambayo inaweza kanisaidia na kunifaidisha katika maisha yangu ya leo, kuliko kutazama mbele na kuangalia yale ambayo hata hivyo, hata ukikaa ukitafakari ukijaribu sana, hutaweza kufahamu jinsi ilivyo kikamilifu, kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema hatutaweza kujua siku wala saa, kuna mambo mengine ambayo hatutaweza kuyajua. Kwa hiyo ni afadhali kuweka nguvu yetu katika yale ambayo tunaweza kuyafahamu na yanaweza kutusaidia.